Bwana Yesu asifiwe. Basi nami nimesimama mbele zako na mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo ameendelea kuyatenda katika maisha yetu, na kwa neema ya Mungu, Mungu ameendelea kututunza. Mungu alituleta mahali hapa mwaka 2001 mwishoni, na alinileta nikiwa kijana peke yangu, nikiwa kwenye madhabahu, Mungu akanipa mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamshukuru Mungu. Sasa baada ya kuwa nina mwenzangu, Mungu akaendelea kututunza hatua kwa hatua, tukaendelea kukua katika kimo cha Kristo na Bwana akaendelea kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jinsi ambavyo kanisa hili limekuwa ni kanisa mama kwa watumishi wa Mungu wengi duniani, sio tu Tanzania. Ukienda sehemu sehemu huko unakutana na watu wanamtumikia Mungu wametoka kwenye hii madhabahu. Nimeshuhudia hata watu kwenye mataifa mengine anasema, mimi nilipopita kwenye hilo kanisa la Mlima wa Moto pale kwa mama nilibarikiwa sana, maisha yangu yakabadilika, roho na mbegu ya utumishi kaingia ndani yangu, nikaanza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, ili kanisa limezaa mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji na watumishi wa Mungu katika nafasi mbalimbali. Kwa neema ya Mungu, baada ya kuwa tumeendelea na utumishi mahali hapa, Mungu ameendelea kutufundisha kunyenyekea na kumgoja na kumsubiri Bwana kwa wakati na majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati baada ya askofu wetu aliyepita akalala, tuliendelea na utume mahali hapa, na wakati tunaendelea na utumishi wa Mungu, sikujua kama Mungu anahitaji nikaendelee kumtumikia zaidi. Na baadaye mwezi wa 5 mwaka huu nikasikia sauti ya Mungu inanielekeza kuendelea kumtumikia Mungu kwa nafasi zaidi. Na baada ya hapo nikanyenyekea, nikamuomba Mungu anipe ufunuo nifanyeje. Nikaomba, nikawa kwenye kipindi cha maombi ya mafungo ya muda mrefu na kumsihi Mungu. Nikapata kibali cha kuomba ruhusa ofisini kwa askofu pamoja na uongozi, na askofu akaniambia sio jambo rahisi, sio jambo la kukubaliana kwa jinsi ya akili za kibinadamu, lakini kwa ajili ya Bwana, mapenzi ya Bwana yatimizwe. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Basi kwa ajili hiyo ndio maana nimesimama hapa nimshukuru Mungu pamoja na familia yangu ya kiroho, lakini tutaendelea kuwa pamoja. Tunatarajia kuanza kazi ya Mungu wakati wote mwaka wa 2023. Tunataka tena tuongeze tawi jingine la Mlima wa Moto. Kanisa letu likue, mfalme wetu panuke, na Biblia inasema nguvu ya mfalme ni watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo niko mbele zenu kanisa nikimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo nimekaa mahali hapa. Nimelelewa kama mtoto wa kuzaliwa. Kwa neema ya Mungu kabisa nilipata kibali cha kukaa nyumbani kwa hayati Gertrude Rwakatare, askofu wetu. Nilikaa nyumbani kwake. Nilianza kujifunza huduma nikiwa nyumbani kwake kama mtoto wake tu. Nakaa hapo, nafungua geti, nalala hapo, naamka hapo, nashinda hapo. Tumejifunza, tukaendelea kunyenyekea mpaka leo tumefika hatua Mungu ametupa askofu mwingine. Nimeendelea kunyenyekea kwake hata aliponikubalia kwamba mwanangu nenda na tutakuombea na Mungu akufanikishe katika yote. Kwa kweli kwangu ilikuwa ni faraja kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa langu la Mlima wa Moto, wachungaji wangu ambao tumekuwa tukishirikiana pamoja, wamekuwa wakinifundisha. Nimejifunza kila lililo jema kwa mtumishi mmoja mmoja, wazee wa kanisa, washirika mmoja mmoja. Kwa kweli haikuwa rahisi mimi kuwa mtumishi, sikuwahi kufikiria kama nitakuwa mtumishi, lakini utume umenikuta humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa maombi yenu na ni kwa maombi ya madhabahu hii. Ninapomalizia tu nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wote, hususani katibu wetu Kibona, tumekuwa naye miaka mingi, ofisi ya utawala na viongozi wote katika hili kanisa. Kwa kweli wameendelea kutulea kama watoto wao, kama familia, kama ndugu, wameendelea kuwa pamoja nasi. Na mimi niombe tu kwamba msituache. Tunakwenda kwenye majukumu ya kazi ya Mungu, lakini mtuombee na muwe pamoja nasi. Tuko tayari kuendelea kusikiliza yale Mungu atasema na ninyi. Tuko tayari kuendelea kusikiliza hekima zako askofu, maelekezo yako, maongozi yako. Na leo niko mahali hapa pia askofu, Kabla sijaondoka, ninaomba tu unitamkie neno, lakini pia ninaomba tu unimiminie mafuta. Hicho ndio kitu ambacho ninaamini ya kwamba ni bora kuliko fedha, kuliko vyote, kwa sababu Mungu atafanya yote kwa neno lako. Lile neno utakalolitamka kwangu ni baraka itakayoinua maisha yangu na nitauona utukufu wa Bwana. Tumeandaa sadaka yetu ya shukurani kidogo, basi nitaomba tu Mungu akikubariki na akikugusa, basi ninaomba utaweza kutusindikiza mara baada ya askofu. Karibu Bishop. Labda mama, neno fupi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninawapenda, Bishop wangu ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi kifupi tu ambacho nimekaa chini ya mpako mafuta Bishop wangu Rose Mgeta, kuna vitu vingi ambavyo nimechota kwako. Sana sana roho ya maombi. Ninasema asante kwa sababu imejaa ndani yangu na nina shauku ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ila neno moja tu kwa watumishi wenzangu wa mama wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kubarikiwa, endelea kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupandishwa viwango vingine, endelea kunyenyekea. Hata kama ukisukumwa, wewe endelea kusimama tu. Hata kama ukiona kitu kimekaa sio sawa, wewe endelea kunyenyekea tu. Yuko Mungu mtenda miujiza, yuko Mungu ambaye aliyetutoa mbali, yuko Mungu ambaye ametuisha tena hata tuliposimama hapa mpendwa, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Tumeona Mungu akitutendea mengi, tumeona Mungu akitutendea, hatuna mengi zaidi ya hapo. Ni washukuru wa mama wachungaji, mama mchungaji Mapanga, mama mchungaji Manumbu. Kwa kweli tumekuwa ni kama huyu dada ni kama pacha wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha tu nimsogeze mbele, amekuwa ni kama pacha, patina wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tumepita misukosuko mingi, wanadamu lazima kugombana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeona mkono wa Mungu, tumetembea naye, tumeomba naye, kama mnavyotuona kwenye mduara, tunacheza naye, tunatia kazi ya Mungu moyo. Bishop, hichi ni chombo cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sina mengi ya kusema. Mungu awabariki wa mama wote wa Mlima wa Moto. Asante sana Mama Lucas, amekuwa akinionya mengi, amekuwa akiwa ni mama yangu, amekuwa ni mchungaji wangu tokea mama yangu alipoondoka, alipokuwa anasali kanisa hili. Mama yangu mkubwa alikuwa ni Mama Lucas. Mungu ambariki sana huyu mama. Mungu amuinue kwa viwango vingine. Somo lake la Roho Mtakatifu limenijenga katika ndani ya maisha yangu, linanipeleka viwango vingine. Mungu akubariki sana mama yangu Mama Lucas. Asante pia na watoto wa mama, asanteni kwa moyo. Asante sana kaka Alfred kwa maombi yenu. Tumeona mkono wa Mungu. Hakika hii kazi tunayoenda kufanya, kama alivyosema mme wangu, ni kazi ya Mlima wa Moto. Lazima Mlima wa Moto uendelee mbele. Lazima Mlima wa Moto usonge mbele. Jina la Bwana likatajwe katika Mlima wa Moto. Hata nyie mnaobaki, kama hali ulipo, tulia. Wewe muite Bwana, usitangetange. Kutangatanga makanisa sio solution ya kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kaa utulie, utaona mkono wa Bwana. Mungu awabariki. Asante mama.
Asante.
Haleluya. Kanisa kama kanisa, Stanley amekuwa kanisani kwa muda mrefu sana. Wale watu wa zamani tumekuwa tukimuona akitumika kanisani hapa kwa uaminifu kabisa, na muda mwingi alikuwa kanisani. Kuna wakati alimkuta anapanga viti kanisani. Ni kwamba huduma ya kitumishi iko ndani yake. Na kama kanisa, naomba ushike sadaka yako wakati huu. Hebu tumwambie Bwana asante kwa mtumishi wake kwa siku ya leo. Atakitoka hapa hawezi kunywa maji, hawezi kunywa soda wakati taratibu nyingine zinaendelea, lakini ni vizuri tukatoa sadaka ile ya shukurani, maana wengi wetu hapa ametubatiza, wengine ametuombea, wengine amezika wafu wetu. Kwa hiyo ni vizuri sana kushika sadaka yako nzuri mbele za Bwana, kumwambia Bwana asante. Haleluya. Chukua sadaka yako, usiniangalie kwa macho ya huruma, chukua sadaka yako. Hata walioko mbele hapa, tafadhali kachukue sadaka yako uje nayo madhabahuni. Sauti yake
Mtini pako. Oh, unisafi, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Imani imesogea, imesogea, sogea mtini pako. Unisafi,
Ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Nimesogea, sogea unisafi,
Ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Oh, Bwana Yesu asema.
Haleluya. Basi naomba wachungaji, tutamzunguka mtumishi wa Bwana ili ya kwamba tuweze kupaka mafuta kwa jina la Bwana, ili ya kwamba injili iendelee mbele. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakubariki na kukushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Stanley NNKO na mke wake Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunamweka mbele zako mfalme wa amani kwa ajili ya kazi kubwa ambayo iko mbele yake. Bwana, ukamtangulie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukamfanyie wepesi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Afungue malango na milango, e Bwana, juu ya mtumishi wako, neema yako ikazidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali atakapokanyaga, e Bwana, akakubariki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mfalme wa amani, namvika Roho wako Mtakatifu Mungu aliyeko ndani yake, akaendelea kufanya kazi ambayo Mungu kusudia katika maisha yake, katika utumishi wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mbariki na mke wake Bwana, akafanyike msaada juu ya mume wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mfalme wa amani, ukawape roho ya kunyenyekea mbele zako e Bwana, na kuisikia sauti yako katika yale ambayo umewaitia Mungu wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mikono ya adui haina nafasi juu ya maisha yao, bali mkono mwema wa Mungu utakuwa juu yao hatua kwa hatua, ukiwafanikisha. Riska bakaterina ariskotila kataba eriba sakataba koriba sekataba labakeskata lobo sanarabakatebi ikabase shkata makoriba kataba alaseketiba koriba seni kataba riba sakataba koriskata makoriba. Katika jina la Yesu aliye hai, Baba, mkono wako ukatembee nao, utukufu wako ukawalinde nyumba na mbele, katika jina la Yesu aliye hai. Adui yao akawa adui yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo imetendeka. Amina, amina. Kanisa, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, unitume wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wakunena wasiwe kunyama.
Yeah.
Basi ukitoka nje unaweza ukamshika mkono tena, lakini vizuri pia tukamsapoti kwa maombi na kwa msaada ambao atakaohitaji kwetu, tunaweza tukamsapoti.
Hallelujah.
Ni vizuri kwamba injili iendelee mbele. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya.
Asante sana. Asante. Nimeona machozi ya upendo yako hapa. Kumbe tunawapenda wachungaji wetu, na nimejikuta hata mimi sio mwepesi sana kulialia. Nashangaa yamenikamata. Bwana asifiwe.